Alikiba of course tulikuwa na ukaribu ila ni wa kimkataba. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mkataba wangu mimi na yeye uliisha mwaka jana Desemba.
Fafanua kidogo mkataba ulikuwa.
Mkataba wangu ni private. Mkataba wangu mimi na yeye ni mkataba private na tukitaka kufanya uwe public. Kwa hiyo mimi na yeye ninachotaka mjue kwamba mimi na Alikiba tulikuwa kimkataba.
Yaani mkataba wa kazi, yani unajua kusema
Yeah, naweza nikasema kikazi lakini sio kazi za mtandaoni, yani ni private. Ni issue zetu wenyewe binafsi. Kwa hiyo kuna masuala tulikuwa tunasaidiana, something like that.
Ulikuwa unafanya kazi na mkataba na Alikiba, ni ulikuwa ni wa Alikiba au ni wa Kings Music?
Ni wa Alikiba peke yake.
Peke yake.
Yeah.
Ni personal wewe na yeye.
Yeah, ni mimi na yeye.
Ah, okay.
Yeah, so tulikuwa tuna mkataba, ni mkataba mrefu kidogo.
labda kwa sababu ulikuwa
Ulikuwa ni mkataba kama wa miaka 5. Na mkataba wangu ni kwamba kila mwaka kuna some percentage zinaongezeka. Naweza kusema kama 20%. Kwa hiyo nahisi mkataba wangu umeisha mwaka jana, maybe kuna vitu maybe alifeli au aliona tuishie hapo. Ni makubaliano, yani mimi na kuwa naye karibu ilikuwa ni makubaliano yetu sisi, na kuachana pia ni makubaliano yetu sisi wawili.
okay.